Mungu mtakatifu, Baba wa milele, tunalimidi na kulinua jina lako Yehova. Asante kwa ajili ya muda huu wa mchana ambao umetupa kwa neema yako. Asante kwa ajili ya rafiki yangu huyu ambaye anafuatilia ibada hii ya mchana. Tukikushukuru sana kwa jinsi ambavyo umetulinda na kututunza tangia tulivyoamka vitandani mwetu. E Bwana, umekuwa msaada wetu, umetupa chakula cha asubuhi na wengine ukawapa chai, na tunalimidi na kulinua jina lako. Kwetu utatajwa wewe ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo, na bila kificho tutatangaza ni wewe uliyekuwa msaada wetu, ni wewe umekuwa kimbilio letu, ni wewe umekuwa sababu ya sisi kuishi. Mchana huu tunautabaruku na tunautakasa kwamba ukawe ni mchana wa baraka nyingi, ukawe ni mchana ambao tutauona wema wa Bwana katika nchi hii uliotupa, ukawe ni mchana ambao tutakutanishwa na watu sahihi, ukawe ni mchana ambao tutauona na kuusikia. We shall feel your presence in our life and all bad energies na nguvu za giza zote tunazikamata katika ulimwengu wa roho na tunazing'oa na mizizi yake, roho za magonjwa, roho za kukatishwa tamaa, roho za kurudi nyuma, roho za mafadhaiko, roho za kutoona mema yakitujia, toka achia, toka achia biashara zetu, toka achia ofisi zetu, toka achia afya zetu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Wewe ni Mungu wa tumaini letu, wewe ni Mungu wa afya yetu, na neno linasema wewe utakuwa ni afya ya uso wetu. Endelea kuwa afya ya uso wetu, na kile kinachoonekana nje kikawa kimetoka ndani. Asante Yesu, asante Yehova kwa ajili ya huyu baba, asante Yehova kwa ajili ya huyu mama, asante Yehova kwa ajili ya kijana huyu wa kiume na wa kike na mtoto. Asante kwa ajili ya nyumba hii. Ninachojua ni kwamba wewe umekuwa msaada wetu, usituache. Asante Yehova kutusamehe makosa na dhambi. Asante kutufutia makosa na dhambi zetu. Kwa nini? Sisi tu wanadamu, tena wadhaifu, wanyonge, tusiokuwa na nguvu peke yetu, na sisi ndio wale ambao hatuwezi kupiga hatua moja mbali na wewe. We cannot hold it away from you. Sisi si lolote, si chochote. Bariki mtoto wako aliyeko kwa biashara, bariki huyu aliyeko kwa duka lake, kwenye ofisi yake, bariki huyu mwalimu, bariki huyu profesa, bariki huyu dereva, bariki huyu ambaye yuko kwa shamba lake, bariki huyu mama anayelelea watoto. Tubariki sote e Bwana, mchana huu ukawe mwema, na wale wanaojiandaa kula chakula ukakibarikia chakula na maji watakayokunywa, kwa sababu kupitia chakula na maji unapitisha neema ya kutuponya na kutufungua na kutuweka huru. In Jesus name we pray. Sema amen. Sema tena amen. Ni kuletea tafakuri la mchana, na hii ni ikiwa ni ibada ya kumshukuru Mungu kwa sababu nimepata internet restoration. Ni kwa muda kidogo hujaweza kuniona, tulikuwa na default, na tunamshukuru Mungu kwamba ameturekebishia, na heshima na utukufu na adhama tutakurudishia wewe. Kwa wale ambao wangependa kuungana na mimi katika social medias, basi unaandika Madhabahu ya Faraja kwenye YouTube channel, unaandika Madhabahu ya Faraja kwenye mitandao, kwenye WhatsApp, lakini utaandika Rev Zawadiel Maruchu herufi ndogo kwenye TikTok kama hivi, lakini utaandika Rev Zawadiel Maruchu utanikuta na tutamwabudu Bwana katika roho na kweli. Mimi ni mchungaji wako, na niombe wote ambao tuliwahi kushirikiana, wote mlio karibu na mbali, ambao mmekuwa mkinifuatilia nilipokuwa natumia simu ndogo pia, tafadhali karibuni na waambie wengine kwamba Madhabahu ya Faraja imerudi. Tunamshukuru Mungu wale ambao walishaponywa, waliofunguliwa, waliowekwa huru, wale ambao nguvu za giza, mapepo, majini, uganga, uchawi, ushirikina ulioachia.
Asante kwa wale ambao walikuwa wanateswa na nguvu za pombe na hizo nguvu sio sehemu yao tena. Wale waliokuwa wanavuta sigara hawezi kwenda hatua moja bila kuvuta sigara, na Mungu amewasaidia. Na samahani, ni mchana. Na hata wale ambao ndoa zao zilikuwa ziko vizuri na tukatunzana nje ya hapa, kwa maana walikuja inbox tukaombeana. Wale walikuwa wanatafuta kazi, ninaamini kwamba wana ushuhuda, na mimi ninaahidi kupungua mbele za Bwana ili yeye azidi, na heshima na utukufu na adhama za Bwana hatutazigusa katika jina la Yesu. Sema amen. Sema tena amen. Ninaleta ujumbe wa neno la Mungu mchana huu wa leo from the book of Levites, from the book of Leviticus. Our text proof this afternoon is coming from the book of Leviticus chapter 19, verse 30 to 37. Leviticus chapter 19, verses 30 to 37. Ninasoma neno la Bwana kutoka kitabu cha Malawi, not Malawi, I'm sorry. Mungu anisamehe kabisa na kinywa changu kitakaswe. From the book of Leviticus. Leviticus ni kwa Kiswahili ni kitabu cha Walawi, Walawi, from the word Levites. Walawi
Please, Pastor, am I coming?
chapter 19 verse 30 to 34.
Coming.
Verse 30 to 34. Verse 30 to 34. Kitabu cha Walawi chapter 30 to 34. Ninasoma neno hili katika jina la Bwana. Kitabu cha Walawi mlango wa 19 mstari wa 30 hadi 37. Ninasoma neno hili katika jina la Bwana, na pale ulipo useme amen. Neno la Bwana linasema, zishikeni sabato zangu, mpaheshimu patakatifu pangu, mimi ndimi Bwana. Msiwaendee wenye pepo wala wachawi, msiwatafute ili kutiwa unajisi na wao. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Mwondokeni mtu mwenye mvi, heshimuni uso wa mtu mzee, nawe mche Mungu wako. Mimi ndimi Bwana. Na mgeni akikaa pamoja nawe katika nchi yako, usimdhulumu. Mgeni akaaye pamoja nawe atakuwa kama na mgeni akaaye katika nchi yako atakuwa kama mzalia kwenu. Mpende kama nafsi yako, kwa maana ninyi mlikuwa wageni katika nchi ya Misri. Mimi ndimi Bwana. Msifanye yasiyo haki katika hukumu, wala katika kupima, wala katika mizani, wala katika cheo. Mizani ya haki, vipimo vya haki, efa ya haki, hii ni haki. Ndivyo mtakavyokuwa navyo. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu niliyewatoa katika nchi ya Misri, Zishikeni sheria zangu na hukumu zangu na kuzitenda. Mimi ndimi Bwana. Haleluya! Mimi ndimi Bwana. Amen. Marafiki zangu, niombe tutafakari mambo machache mchana huu wa leo. Jambo la kwanza ni kuzishika Sabato. Sasa maana ya Sabato niseme tu kwamba ni ile siku ya kumwabudu Bwana, siku ya Jumamosi, hiyo ndio Sabato. Lakini wengine wetu Wakatoliki, Waluteri, Wapentekoste, Waanglikana na wengine tunamwabudu Mungu siku ya kwanza ya juma ambayo ni Jumapili, ambayo ndio ile siku ambayo Yesu Kristo alifufuka kutoka kwa wafu. Lakini Mungu anasema yeye ndiye Bwana wa Sabato. Kwa hiyo umwabudu Bwana na kuzitakabali na kuziheshimu siku ya kumwabudu Bwana na kuiheshimu Sabato. Haleluya. Jambo la pili anasema msiwaendee wenye pepo wala wachawi, msiwatafute. Hapa ndipo ilipo neno langu la mkazo. Usiwatafute wachawi wala washirikina wala wenye pepo wala wapunga pepo wala wanaotumia nguvu za giza. Don't look after them. Usiwatafute, usiwatafute wachawi wala washirikina wala wapunga pepo. Neno nasema usiwatafute. Don't go to these mediums. Usiende kwa wapunga pepo au ukakaribisha mchawi wala mshirikina dukani kwako ili kufanya vitu vya kishirikina. Usilete mshirikina wala mchawi nyumbani kwako. Geuka jirani yako mwambie usipate kumleta mchawi wala mganga wala wapunga pepo kwenye duka lako, kwenye eneo la biashara, kwenye nyumba yako, akagusana na watoto wako, mke wako au mume wako. Don't, in capital letters. Anasema jambo lingine, mwamkieni, mwondokeni mtu mwenye mvi, heshimu uso wa mtu mzee. Sasa huu ni ushauri. Ukiona mtu mwenye mvi mwondokeni, maana yake kaa mbali naye, usimkosee. Mtu mwenye mvi, mtu mzee, kaa naye mbali. Kwa lugha nyingine, muheshimu mno. Pay due respect to a person who is old enough, who is older than you. Pay a due respect. Usimchukulie poa mtu mzee, usimchukulie poa mtu mwenye mvi nyingi. Usifanye hivyo, you'll go against the word of God. Na hili ni neno la Bwana. Haleluya! Heshimu Sabato, heshimu mzee, usiwaende waganga wala wapunga pepo. Umenisikia? Sema amen. Umenisikia? Ninapohitimisha somo hili katika YouTube, nikutakie baraka za Bwana, na pale ulipo inamisha kichwa chako, pokea baraka. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili, na akuinulie uso wake na kukupa amani, katika jina lake Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Pale uliposema amen, ninapo conclude na watu wa YouTube, endelea kuwepo hapo kwenye TikTok. Ninakuja tuendelee kuhitimisha, na kama una maombi binafsi utawasha maiki yako tuweze kuomba pamoja. Sema amen.